Nyuma yangu nachoshuhudia ni furaha kwa wakazi wa eneo hili. Hapa wanapatikana Wahadzabe, wanapatikana Wamang'ati pamoja na Wairaq. Tangu kuumbwa kwa dunia haijawahi kujengwa shule, lakini safari hii wanafurahia. Kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God limewajengea shule mahali hapa. Watoto walilazimika kwenda umbali wa vijiji vitatu ili kufuata elimu. Leo wanayo New Hope English Medium katika kata hii. Zaidi fuatilia. Historia imeandikwa na mioyo ya wazazi imejawa furaha. Walilazimika kusafiri umbali wa vijiji vitatu kwenda kufuata elimu, lakini bado idadi ya wanafunzi ilikuwa ndogo kutokana na umbali. Kanisa zuri la TAG chini ya uongozi wa Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambali limejenga shule ya mchepuo wa Kiingereza katika kijiji cha Eshkesh, halmashauri ya wilaya ya Mbulu vijijini mkoani Manyara. Na hapa wazazi wa eneo hilo wanaeleza hali ilivyokuwa kabla ya shule hiyo kujengwa.
Mimi kwa majina naitwa Unyagwel Magwalgwa, lakini nashukuru kwa pia kwa sababu nilimuona kwa macho yangu shule tumepata, lakini ilikuwa tunateseka vibaya sana. Kwa muda leo tunapata nafuu kidogo, tunatoa shukrani tena hata na sasa.
Mimi kwa jina naitwa Catherine Surumbu, kijiji cha Eshke, kitongoji cha Nyamusa, lakini ni wachache mno wanaosoma shule mbalimbali. Inawezekana katika kijiji watoto watatu wanasoma. Kijiji sio kitongoji, yani kijiji. Kwa sababu wazazi wao wana uchungu wa shule, labda ilikuwa amesomea kidogo shule katika nchi mbalimbali, akawa na uchungu wa kuingiza mtoto shule. Alafu asilimia kubwa hata ambaye kienda kusoma akirudi, yani inakuwa ni changamoto.
Askofu mkuu wa kanisa zuri la TAG Dr. Mtokambali amesema kazi hiyo imefanyika kwa ajili ya utukufu wa Mungu, akieleza kuwa Mungu ametenda maajabu, akiwapongeza viongozi wa jimbo la Mbulu chini ya Askofu Anania Bombo, wamishonari Giligwenda na Dofi, idara ya umisheni ya kanisa la TAG. Na kuhusu shule mpya za kanisa hilo, Askofu Mtokambali amesema watoto wanapatiwa elimu bure kwa shabaha jamii imjue Yesu.
Sasa hivi tuna wanafunzi 365.
But right now we have only 365 students.
Amana genda bo kalaji samagagel.
Kwa hiyo kuna nafasi bado ya wanafunzi karibu 100.
So we have room, more room for almost 100 more students.
Kwa hiyo gudeka sadi biga ya ne di biga shul.
Kwa hiyo tunaomba wazazi,
So we ask you parents,
Gemuskia gwa matka egwer.
tuwalete watoto wasome hapa shuleni.
Please bring your children to be trained here at the school.
Gemuskia gwa ya ne di biga fundisha bahiki.
Shule hii bado ina njaa ya watoto.
This school is still hungry for more students.
Di biga ya ni shule na bagida ba shule ga ber ji jallo da guda goya.
Na walimu wetu wana njaa ya watoto.
And our teachers are hungry for more children.
Yar malama je kwande jallo da ba di bik.
Kwa hiyo wazazi wote tuwalete watoto hapa shuleni.
So all parents, bring children to school here.
Une sema ya ne di biga shul.
Kwa hiyo naamini shule hii itakuwa nambari 1 katika mkoa wa Manyara.
I believe this is going to be the leading school in the entire Manyara region.
Nasema itakuwa namba 1 katika mkoa wa Manyara.
Kangel gida ba shule na ja number moja. Shule na ga jamii ya Manyara.
It's going to be in first place in Manyara.
Akishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameomba serikali ilisaidie kanisa kusajili shule hizo ili watoto waendelee kupatiwa elimu. Pamoja na hayo, ameongeza kuwa amefurahishwa kwa namna serikali inavyowajali wawekezaji na kuendelea kuwashawishi kuwekeza nchini, akieleza kuwa pamoja na uwekezaji wa kanisa, bado kanisa linahitaji ushirika na serikali katika mgao wa vifaa vya elimu. Akizungumza kwa niaba ya mbunge wa jimbo la Manyara Vijijini, Katibu Joseph Lacha ameahidi watatoa ushirikiano kwa vitendo ili kuendeleza shule hiyo.
Nikiwa mwakilishi wa Mheshimiwa mbunge Flatei Massay, mbunge wa jimbo hili la Mbulu Vijijini, niseme tu kwa moyo wa dhati kabisa Kwamba ombi hili tumelipokea kwa dhati na kuwezesha mfuko hata ule wa jimbo kuweza kunyosha mkono wake katika jambo moja au jingine kupitia ofisi ya mbunge, Mheshimiwa mbunge Fratern Masai. Tumelipokea ombi hili la usajili na tutalianza kulishughulikia kuanzia sasa, lakini pia tumepokea kupokea ombi la Baba Askofu kuhakikisha kwamba shule hii inasapotiwa vifaa vya kufundishia.
Naye diwani wa kata ya Eshkesh amelishukuru kanisa la TAG kupitia idara ya umisheni ya kanisa hilo, akisema kuwa watasaidia suala la usajili wa shule hiyo ili jamii iendelee kunufaika.
Kwa majina naitwa Ruma Yologa Bajuta, diwani wa kata ya Eshkesh. Nafurahi sana kanisa la TAG kupitia Gila Gwenda na Dolphin mke wake kutoka nchi za Marekani kuja kutusaidia kutujengea madarasa 9 za shule ya msingi New Hope, shule ya msingi Eshkesh. Na sasa shule hii haijasajiliwa, lakini tunaona nani kwa kupitia mimi kama mjumbe wa kamati ya uchumi na pia mjumbe wa baraza madiwani halmashauri ya wilaya Mbulu, tapeleka taarifa hili na shule hii isajiliwe mapema ili uweze nani watoto wasajiliwe ili waendelee na shule. Na sasa kwanza hajawahi tokea English medium kujengwa katika kata ya Eshkesh, kijiji cha Eshkesh. Na hii kijiji ilisajiliwa mwaka 1996. Hakuna mtoto aliyemaliza form 4 katika kata hii au katika kijiji hiki. Sasa hivi nashukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametuletea milioni 584,280,000 na shilingi 28 kwa ajili ya ujenzi wa sekondari ya Eshkesh. Pia ametujengea kituo cha afya hapa. Pia nashukuru sana wafadhili kutoka Marekani kutujengea shule namba 6 na kutujengea shule hii ya English medium katika kata ya Eshkesh, kijiji cha Eshkesh. Mungu awabariki sana.
Sambamba na hayo, mwalimu mkuu wa shule ya New Hope TAG English Medium amesema wamejitoa kuhakikisha jamii ya Wamang'ati, Wahadzabe na Wairaki wanapatiwa elimu inayotakiwa, huku akiweka misingi itakayowasaidia watoto kujifunza.
Kwa majina yangu ninaitwa Mwalimu Kisoma Nadhiri Ridson, ni mkuu wa shule hii ya New Hope TAG English Medium School ambayo inapatikana kwenye kijiji cha Eshkesh, kata ya Eshkesh, na ndipo ambapo Bwana ametupa kuweza kuifanya hii kazi na kuweza kumtumikia. Hapa shuleni tupo kwenye jamii ambayo inajumuisha wakazi ambao ni Wahadzabe, lakini pia inajumuisha wakazi ambao ni Wahirak, lakini pia tuna Wamang'ati, na kwa kiasi kikubwa tuna watoto ambao ni Wahirak, watoto ambao ni Wahadzabe, lakini pia tuna watoto ambao wanatokea kwenye jamii ya Kimang'ati. Tunawapokea watoto katika hatua ya kwanza, mtoto ambaye hawezi kuongea Kiswahili, mtoto ambaye hajawahi kuzungumza Kiswahili na hajawahi kusikia maneno ya lugha ya Kiingereza. Sasa nianze kwa kusema moja kati ya kitu ambacho kinatusaidia kwa upande wa shule yetu kuwasaidia watoto wa namna kama hiyo, walimu wote ambao tunafundisha kwenye hii shule tumetoka maeneo ambayo ni ya mbali, hatuna uhusiano wa aina yoyote katika namna ya lugha na watu wa jamii ya maeneo ambayo tunaishi au kufanya kazi. Kwa hiyo kitu cha kwanza au changamoto ya kwanza ambayo mtoto anakutana nayo anapokuwa amefika shuleni, hawezi akawasiliana na mwalimu kwa ile lugha ambayo yeye ameizoelea. Na wao pia wanakutana jamii ya Kihadzabe na Wamang'ati hawaingiliani lugha zao. Kwa hiyo tunachokifanya, tunawawekea msingi kutoka pale mwanzo ya kwamba lugha ambayo inatumika shuleni ni lugha ya Kiingereza. Na kwa sababu walimu hatuwezi kuwasemesha na kuwasikia kwa lugha zao, ni rahisi wao kuweza kuanza kukisikia kile ambacho sisi tunaanza kukipanda kwao. Kwa hiyo siku za mwanzo mtoto anakuja hawezi kaongea Kiswahili na mwalimu pia hamsemeshi Kiswahili. Mwalimu anamsemesha mtoto Kiingereza na mtoto haelewi Kiingereza. Kwa kadri siku ambavyo zinaendelea, ili tuweze kutengeneza mawasiliano, ni lazima mtoto aanze kujifunza kile ambacho mwalimu anakizungumza ndani yao. Kwa hiyo tunaamini baada ya miaka michache ijayo baadaye tutakuwa na viongozi ambao ni imara, wenye elimu nzuri, lakini pia wenye hofu ya Mungu. Lakini pia tunaamini ya kwamba tunazalisha watumishi wa Mungu ambao watakuwa wanamjua Mungu kutoka utoto wao na watakuwa wanamjua katika kimo, kina na kwa mapana yake.
Shule hiyo tayari ina jumla ya watoto 365 Watoto hao wamethibitisha kuwa hata elimu nzuri ya kiroho inatolewa shuleni hapo.
The scriptures inspired. Number two, the one true God. Number three, the death of the Lord Jesus Christ.
Hayo ni matokeo chanya ya idara ya umisheni ya kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God. Akizungumza mkurugenzi wa idara hiyo amesema bado kuna maeneo hayajafikiwa, hivyo wamekusudia kusonga mbele hadi katika eneo la afya.
Mimi ninaitwa mchungaji Dr. Gerald Ole Nguyaine, ninachunga pale Dodoma, lakini ndiye mkurugenzi wa umisheni katika kanisa la Tanzania Assemblies of God. Leo tuko hapa Eshkesh kwenye bonde la Yaeda kwa uzinduzi wa shule hii ya New Hope English Medium Eshkesh, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wadau ambao wameshirikiana nasi katika kujenga shule hii. Lakini bado kuna maeneo mengi ambayo hayajafikiwa, yanahitaji bado huduma za kijamii kama shule, na tunaendelea kutafuta wadau ambao watasimama pamoja na sisi katika kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anafikiwa na kupata huduma muhimu ya kijamii kama shule, hospitali na vitu kama hivyo.
Katika siku hiyo ya uzinduzi, umati mkubwa wa watu wamekiri kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kisha askofu mkuu wa kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God Dr. Mtokambali akawaongoza viongozi mbalimbali kuiweka wakfu shule ya New Hope TAG English Medium na kufuatia zoezi la kuizindua rasmi.
Kwa mamlaka niliyopewa kama askofu mkuu wa kanisa la TAG
But by the authority vested in me as the General Superintendent of the TAG,
na kwa ushirika na mchungaji Chuck
and in partnership with Pastor Chuck
wa New Hope, kanisa la New Hope kutoka Marekani,
from New Hope Church in America,
sasa tunaozindua mlango wa shule hii
now we officially open the door to the classroom in this school.
katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Amen.
Kama ilivyo salamu ya kanisa la Tanzania Assemblies of God, kwa umoja na kwa pamoja yanatendeka makuu. Katika jimbo la Mbulu, halmashauri ya wilaya ya Mbulu vijijini, kanisa limezindua shule ya msingi Gideru iliyopo kata ya Yaeda Chini, TAG Jani Primary School Mohedarer, na leo imezinduliwa New Hope TAG English Medium Eshkesh. Ilianza shule ya msingi Gideru, hatimaye tukafika New Jan Pre and Primary School, na hii ni New Hope English Medium. Hizi zote ni shule za kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God TAG ambazo zimejengwa chini ya uongozi wa Baba Askofu Dr. Barnabas Weston Mtokambali. Haya ni matunda ya umisheni na bado safari inaendelea. Kanisa linawafikia watu kwa injili ya kweli isiyoghushiwa, lakini sio hivyo tu, inawafikia pia kupitia miradi mbalimbali ya kijamii. Kutoka hapa kata ya Eshkesh, halmashauri ya wilaya ya Mbulu vijijini, mimi ni Emmanuel Mwinuka.